Na nitumie nafasi hii kumpongeza tena kwa mara nyingine tena. Wanawake wapo wengi sana, lakini huyu mwanamke wa shoka bwana amepiga kelele si mara moja si mara mbili, na wala hajaenda bungeni kwenda kunywa juisi na kusinzia na kupaka lip shadow, lakini huyu ameenda kuwasemea. Chezea bona wewe, piga kelele kwa bona wake. Ndugu zangu wana Kifuru, rais wetu Dr. John Pombe Magufuli katika kipindi chake cha kampeni alitoa agizo zito sana sisi kwa wizara yetu ya maji. Alisema kabla ya tarehe 25 wana Kifuru na maeneo ya Pugu tenki liwe limeshaingia maji. Nimeenda kujiridhisha tenki limeingia maji. Nimejiridhisha leo hapa kabla ya Father Christmas kutoa zawadi, Rais Dr. John Pombe Magufuli anatoa zawadi Kifuru. Pigeni makofi ndugu zangu. Kwa hiyo ahadi hapa imetekelezeka. Wanasema jamii ikitendewa haki, jamii hiyo hufurahi. Leo mmefurahi kwa sababu haki ya upatikanaji wa maji umepatikana hapa. Niwaombe sana miradi hii muilinde, muitunze, lakini kikubwa rais anawapenda sana. Ninachotaka kuhakikishia sisi wasaidizi wake hatutokuwa kikwazo kwa wana Kifuru, wanasegerea na wana Dar es Salaam kupata maji safi, salama na yenye kutosheleza. Maeneo ya Mbezi, Makabe, Madale, wendo akapate maji. Hiyo kazi unaiweza na ndio maana tumekuweka hapa. Sisi kama viongozi wa wizara tutaendelea kukupa support kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri sana. Sasa hapa kwa jiji hili la Dar es Salaam, serikali ya awamu ya tano ni serikali ya matokeo, si bla bla maneno.
Sana tena tumekubali.
Yapo baadhi ya maeneo tumeona kuna ulegevu fulani. Namuagiza mkurugenzi wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Dar es Salaam akafanye mabadiliko ya mameneja pale pote ambapo kunakuwa na changamoto. Kwa hiyo hiyo kazi unaiweza na tunaomba uifanye kwa haraka ili katika kuhakikisha kwamba tunakwenda kuwafikia Watanzania waweze kupata huduma ya maji. Ndugu zangu, maji hayana mbadala. Maji si kama wali, ukikosa wali utakula ugali. Ukikosa maji utapata maradhi. Wakati mwingine usipokuwa na maji hata injofesi inakaa mamangu. Leo mama anamwacha baba anaenda kutafuta maji. Sasa leo mama wa Kifuru, kazi yako leo ni kuchota maji usiku nzima na kumpetipeti baba nyumbani. Kwa hiyo tumepata salamu, mwenyekiti wa bodi Mwamnyange amenifikisha salamu. Sasa anasema kwa furaha na kuona maji yanapatikana. Leo wana Kifuru, choteni maji siku nzima. Na mwenyekiti wa mtaa hapa yupo, naona atatoa salamu na mimi nitasaini kitabu. Lakini hii ni kazi ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Vyama vipo vingi sana, umeelewa vizuri, lakini kuna vyama vya kufa na kuzikana, kuna vyama vya sakosi, lakini chama cha maendeleo ni Chama cha Mapinduzi. Asanteni sana kwa mkoa hapa, nimpongeze sana mkuu wa mkoa, anafanya kazi kubwa. Mungu akubariki sana. Yaani mambo yanakwenda tena yanaenda kwa unyoofu kabisa. Mungu awape nini? Awape donda mfukuze nzi. Mpeni ushirikiano mkuu wenu wa mkoa bwana. Ni haki ya mwananchi kupatiwa maji, lakini pamoja na haki hiyo mwananchi naye ana wajibu. Wajibu wake nini? Kulipia bili ya maji. Niwaombe wananchi pamoja na DAWASA pamoja na mwananchi kulipia bili hiyo, lakini isiwe bambikizi. Sio mwananchi ametumia bili ya 30,000 unamletea 120,000 kama ana kiwanda. Hapana. Tunaomba bili atakayolipa mwananchi ni ile ambayo iliyoidhinishwa na EWURA ili afaidi matunda ya kazi nzuri ambayo ya rais wetu Dr. John Pombe Magufuli.
Anza ziara hii mbali kidogo, tulikuwa Gongo la Mboto. Sasa niseme tu kwamba tumetimiza ahadi ya Mheshimiwa Rais ambapo aliwaahidi wananchi wake, wananchi wanyonge kabisa. Kwa hiyo tumetimiza vizuri, tunafarijika na tuseme kwamba wakati wote tutaendelea kutekeleza majukumu yetu. Lakini niwaombe tu wananchi kwamba walinde miundombinu hii kama nilivyosema hapo awali, walipe bili za maji, DAWASA waendelee kutekeleza miradi mingine kwa sababu wanatekeleza kutokana na mapato yao ya ndani. Niwaombe sana wakazi wenzangu wa mkoa wa Dar es Salaam, tunafahamu tuna changamoto ya maji, lakini ni ukweli usiofichika vile vile kwamba kwa mkoa wetu tuna nafuu kubwa kuliko maeneo mengine ya nchi yetu katika upatikanaji wa maji. DAWASA wanafanya kazi nzuri, tufanye subira, wana mipango mizuri sana, tutawafikia na sisi tutaendelea Kufanya nao kazi pamoja, tutaendelea kuwasimamia tuhakikishe kwamba miradi yote inatekelezwa. Mheshimiwa Waziri, nikwambie tu umekuja Dar es Salaam wakati wote, karibu sana, lakini hata ambapo utakuwa nje ya mkoa wa Dar es Salaam ufahamu kwamba Dar es Salaam tunachapa kazi. Sisi ni watu wa kufanya kazi, ni watu wa matokeo, DAWASA ni watu wa matokeo. Kwa hiyo ukiwa huko nje ya mkoa wa Dar es Salaam ukae kwa faraja, wala usipate ugonjwa wa moyo, lakini wakati wowote karibu sana. Lakini la mwisho ni kushukuru kwa ahadi uliotoa kwamba wizara, we mwenyewe na wizara yako mko tayari kuendelea kuisaidia DAWASA tutekeleze miradi hii.
Mheshimiwa alikuja hapa akatuahidi kabla ya tarehe 25 mwezi wa 12 wananchi watapata maji, maji safi na salama. Na leo ni tarehe 20 na ngapi? 25. Maji mmeyaona mjayaona? Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuipongeza serikali, kukupongeza Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Mkoa, lakini pia kumpongeza mkurugenzi wa DAWASA na watu wake wote ambao wamefanya haya maji yafanye nini, yapatikane.
Leo tumekamilisha mradi wa Kisarawe Pugu Gongo la Mboto kwa awamu ya kwanza. Tumeingiza maji kwenye tanki, tumekamilisha kulaza tanki kilomita 13.5 kutoka Kisarawe, na pia tumekamilisha kulaza kilomita 28 kuelekea Chanika. Kwa hiyo hiyo ni kiashiria kwamba maji jimbo la Ukonga sasa yanapatikana, sababu changamoto ilikuwa ni chanzo. Sasa kuanzia sasa tunaanza safari ya kwenda Banana. Pale Banana karibu opposite na SGR kuna offtake ambayo itaunganishwa kupeleka maji Kinyerezi, maeneo yote ya Kifuru, no, Kinyerezi na Segerea na Tabata, sababu kule nao changamoto ya maji. Kwa hiyo hii kazi ya kutoka hapo kwenda kule ni rahisi, sababu ni bomba tu unazipanga zinakwenda, sio kazi ngumu. Kazi ngumu ilikuwa ni kujenga tanki. Na so far mpaka mwisho wa mwezi huu tutakuwa tumefanikiwa kilomita 4 mpaka pale Kampala University. Tutabaki na balance ya kilomita kama 3, then tunaingiza pale maji na kwenda hapo tumemaliza. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, niseme kwa maana ya jimbo la Ukonga na kwa maana ya jimbo la Segerea, changamoto sasa inakwenda kuisha.
Majina naitwa Violet Kalesu Sanga, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kifuru. Mimi kwa niaba ya wananchi wa Kifuru, sisi tunashukuru tu. Tunamshukuru Rais John Joseph Pombe Magufuli, tunamshukuru mbunge wetu Bonnah Kamoli, tunamshukuru meneja wa DAWASA Madam Vicky, tunawashukuru pia wananchi wa Kifuru kwa kuitikia mradi na kutunza mali za DAWASA. Asante.
Kwa majina naitwa Emmanuel Ulimwengu, ni mkazi wa mtaa wa Kifuru. Kiukweli tumefurahi kwa kuona mradi wa maji kwetu Kifuru umeweza kupatikana. Lakini kikubwa ambacho kwamba nijaribu kusema na pia tuwahusie ndugu zetu wa DAWASCO, mradi huu ni mradi ambao Mheshimiwa John Pombe Magufuli aliwahi kuzungumzia kabisa awali kwenye kampeni zake, na pia alitoa fursa kwamba kabla ya Januari mradi huu uweze kukamilika. Lakini tutaona ajabu au tutasikitika kwa kuona kwamba waziri amekuja, maji yameonekana, baada ya wiki waziri kuondoka, mradi huu usionekane tena kutoa maji. Kwa hiyo tunawaomba na pia tunawaasi sana ndugu zetu wa DAWASCO wajaribu kusimamia vyema kwenye mradi huu.
Mimi naitwa Hawa Selemani, mkazi wa Kifuru. Nashukuru sana kwa kupata maji. Maana yake baada ya uhuru karibu miaka 50 na ngapi tulikuwa tunahangaika maji. Tunamshukuru sana Rais wetu Magufuli, Mungu amzidishie, na waziri wetu wa maji, mkurugenzi na mbunge wetu. Mimi biashara yangu mjasiriamali na kaanga samaki, nilikuwa napata shida sana ya maji. Kabla sijaenda kuchukua samaki ilibidi niende bondeni nikatafute maji, lakini namshukuru Mungu ajalie. Magufuli oye.